Tuombe sasa. Baba yetu uliye mbinguni, asante kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo umeifanya kwa ajili ya nafsi hizi ambazo ziko hai, ili uweze kutufundisha, kutufunulia siri za ufalme wa mbinguni. Kuna watu wengi ambao wana matatizo makubwa magumu, yameshindikana kwa wachungaji, yameshindikana mahospitalini, na Mungu leo unataka kutupa dawa, utupe ufumbuzi kwa ajili ya hayo magumu. Karibu useme nasi sasa, utufungue katika jina la Yesu, amen. Karibu sana Rungwe FM Radio 102.5, sauti ile ya ukweli. Mungu awabariki wote ambao mnafuatilia mahubiri yetu. Mungu hatawaacha. Lakini pia Mungu awabariki sana wale wote ambao wanafuatilia Isaya Kapagi TV. Mungu awabariki sana. Mungu hatawaacha, Mungu hatawapungukia. Siku ya leo ni siku ya ajabu kuliko siku nyingine zote. Siku ya leo Mungu wetu kwa Roho wake Mtakatifu anakusudia kutupa siri ya ufalme wa mbinguni. Tunakwenda kujifunza mambo yaliyojificha sana ambayo hayahubiriwi kirahisi. Watu wengi hawayahubiri kulingana na kina chake na upana wake na urefu wake. Na kuna watu wengi wana magonjwa, wengine wameokoka lakini wana magonjwa makali sana ambayo hayapati dawa. Wamejitahidi kuombewa huku na kule, lakini hawajapata msaada. Sasa Mungu leo amenipa dawa, amenipa dawa kwa ajili ya hayo matatizo mazito, kwa ajili ya hayo matatizo magumu ambayo yanawatesa watu. Mungu anataka kutufungua. Kwa hiyo wewe ambaye unapita katika shida mbalimbali, kaa tayari ninapoleta neno hili kwako. Hata kama una mateso ya miaka 100, Mungu anakwenda kukuponya. Bwana asifiwe. Hata kama una mateso ya miaka 1000, Mungu anakwenda kukuponya leo. Bwana Yesu asifiwe. Naomba sikiliza kwa makini napokwenda kuleta siri za ufalme wa mbinguni. Hizi ni siri za ufalme wa mbinguni. Wanaoelewa ni watu wa sirini, watu waliookoka, watu waliotubu dhambi zao, watu wanaompenda Mungu ndio wanaelewa mambo haya. Somo letu la leo moja kwa moja, kwa nini damu ina rangi nyekundu? Kwa nini damu ina rangi nyekundu? Ni swali gumu sana, lakini jepesi sana mbele za Mungu. Rangi nyekundu ni ishara tosha ya hukumu. Hukumu ni maana yake nini? Hukumu ni kukata maneno. Hukumu maana yake kumaliza maneno. Hukumu maana yake kusimamisha mjadala, kukatisha, kukata kabisa. Sasa ng'ombe au mbuzi au kondoo au mnyama yeyote akikatwa kichwa, damu ikitoka, tunasema mwisho wake, maana yake imeshakwisha, hukumu yake imeshafika. Kwa hiyo kwa nini damu ina rangi nyekundu? Kwa sababu ni rangi ya hukumu. Mfano, ukiwa barabarani, ukiwa unaendesha gari, halafu ukaona mbele yako kuna taa nyekundu, kwenye gari ya mbele yako kuna taa nyekundu, manake simama, ni amri, simama. Wewe ukiona ile rangi nyekundu, taa za rangi nyekundu mbele yako ukiendesha gari, manake ni amri, lazima usimame. Ukiendelea utaleta ajali. Na au ukiwa unapita kwenye barabara sasa ukaona yale mataa, ukiona stop rangi nyekundu, ile rangi nyekundu haina maana punguza mwendo, ina maana simama. Ni hatari usiposimama, na kama utaendelea basi unaweza kusababisha ajali, watu wakafa. Kwa hiyo rangi nyekundu inamaanisha hatari, danger. Mungu atusaidie leo kupata ufunuo wa ajabu sana huu. Mungu amfunulie kila mtu siri ya ajabu. Rangi nyekundu ni ishara, ni alama ya hatari. Twende mbele zaidi, kila mmoja ajue ndani ya damu kuna siri imefichika ambayo wengi hatujaijua, na leo Mungu anataka kutufundisha ili atutoe katika magonjwa. Wengi tuna magonjwa, tuna mateso, Mungu anataka kututoa. Chanzo chetu kumbe ni hii rangi nyekundu hii. Kumbe chanzo chetu ni hii damu, ndiyo inasababisha magonjwa yaendelee kwetu milele.
na tunateseka, hatuoni msaada wowote. Tumeombewa kwa wachungaji, tumeenda kwa mitume na manabii, tumezunguka huku na kule mpaka Nigeria, lakini hakuna ufumbuzi wa matatizo. Yako mambo magumu ambayo tunajiuliza chanzo chake ni nini, hatuelewi. Leo Mungu anakwenda kutufundisha vitu vya ndani sana sana. Karibu mchungaji, usikilize, maana vinakuhusu. Karibu mtumishi wa Mungu, popote ulipo, mambo haya yanakuhusu hata wewe. Mungu akusaidie. Nataka tufahamu kwamba zaidi, kila mmoja ajue kwamba ndani ya damu kuna kitu kimefichika. Angalia katika Mambo ya Walawi mlango wa 17 mstari wa 10 mpaka 12. Biblia inasema hivi, Mambo ya Walawi mlango wa 10, mlango wa 17 mstari wa 10 mpaka 12. Kisha mtu awaye yote wa nyumba ya Israeli. Usiniulize swali, mbona unatusomea kitabu cha Agano la Kale? Kiliandikwa kwa kusudi la kutufunulia sisi. Nilisema Agano la Kale ni Agano Jipya lililofunuliwa. Agano Jipya ni Agano la Kale lililofichwa. Sasa kisha mtu awaye yote, yani mimi na wewe, wa nyumba ya Israeli, Israeli mbarikiwa, au miongoni mwa hao wageni waketio kati yao, atakayekula damu ya aina yoyote, nitakunja uso wangu juu ya mtu huyo alaye damu, nami nitamkatilia mbali na watu wake. Sikiliza Mungu anachoongea. Kwa kuwa uhai wa mwili u katika hiyo damu, nami nimewapa ninyi hiyo damu juu ya madhabahu. Damu kazi yake inafanya kazi madhabahuni. Kufanya nini? Ili kufanya upatanisho kwa ajili ya nafsi zenu. Sikiliza zaidi. Kwani hiyo damu ifanyaye upatanisho kwa sababu ya nafsi. Kwa hiyo naliwaambia wana wa Israeli, yani sisi, hapana mtu miongoni mwenu aliye na ruhusa kula damu, wala mgeni aketie kati yenu asile damu. Kwa nini? Anasema kwa sababu damu, kwani hiyo damu ifanyayo upatanisho kwa nafsi zetu madhabahuni. Damu inafanya upatanisho wa nafsi zetu inapotolewa katika madhabahu yoyote. Nisikilize kwa makini. Duniani kuna madhabahu mbili tu. Kuna madhabahu ya Mungu, alafu kuna madhabahu ya shetani. Sasa damu inapopelekwa madhabahu yoyote, iwe ya Mungu au iwe ya shetani, ile damu inapotolewa pale mahali madhabahuni, hata kama ni miaka 500 iliyopita, hata kama miaka 2000 iliyopita, ile damu ni uhai. Damu ikishatolewa madhabahuni huwa inatupatanisha sisi nafsi zetu na madhabahu tulipotoa hiyo damu. Sikiliza kwa makini. Mwanadamu, kuna tofauti kati ya mwanadamu na mtu. Kuna tofauti kati ya mwanadamu na mtu. Mwanadamu ni huu mwili wenye damu, ni huu mwili udongo. Lakini mtu, Mungu akasema na tumfanye mtu. Mtu ni mtu wa ndani. Yule mtengenezaji anajenga nyumba kabla ndani, ndipo mwili anakuja kujenga. Yule mtu wa ndani, Mungu, sisi ndinyi miungu, maandiko hayawezi kutanguka. Manake Mungu akasema na tumfanye, Mwanzo 1:26, akamfanya mtu mbinguni, mtu wa rohoni, mtu wa roho yule mtu wa ndani, huyo mtu ndiye nayemzungumzia hapa. Zinapotolewa damu katika mwili huu, zinapotolewa damu katika mwili huu, zile damu zinakwenda kumfunga mtu sasa. Zinakwenda kumfunga mtu. Yule mtu wa ndani anafungwa mpaka mwanadamu wa nje anafungwa. Kila mmoja afahamu damu popote ilipotolewa, iwe katika madhabahu ya Mungu au ya Ibilisi, damu inaongea, inanena, damu iko hai. Sikiliza sana maneno hayo na uyashike mahali popote damu ilipotolewa katika madhabahu ya shetani au madhabahu ya Mungu, ile damu inaongea. Sikiliza Mwanzo 4 mstari wa 10. Mwanzo 4:10, akasema, umefanya nini wewe Kaini? Sauti ya ndugu, sauti ya damu ya ndugu yako inanililia kutoka katika ardhi. Huyu ni Habili na Kaini. Habili kauawa na Kaini, akafukiwa kwenye ardhi. Alipofukiwa, Mungu anampa taarifa Kaini, anamwambia Kaini, damu ya ndugu yako Inaongea, inajililia mchangani. Sikiliza ndugu zangu, kuna damu ambayo ilitolewa, alikufa mtu ikawa inaongea japo amekwisha kufa. Nasema hivi, damu inaongea mpaka hivi tunavyoongea. Kuna damu inaongea juu yako, juu ya nafsi yako, kwa sababu ilipotolewa ilitolewa kwa ajili ya nafsi zetu, kwa ajili ya nafsi yako. Hebu angalia katika Waebrania mlango ule wa 12 mstari wa 24. Biblia inasema hivi, Waebrania 12 mstari ule wa 24, na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Habili. Damu yake Yesu Kristo inanena mema mpaka sasa hivi. Sikiliza mpendwa, kama ulitoa mtoto ili upate pesa, hilo linafahamika. Mtu unaenda kwa mganga anakwambia toa sadaka ya mtoto wako ili upate pesa. Sasa ulitoa sadaka ya mtoto wako, sio siri tena. Wakati tunaambiana ukweli, sio siri, watu wanatoa sadaka watoto wao ili wapate pesa. Sasa ile damu, kama ile damu ya Habili ilivyokuwa inaongea kwa Kaini, pia damu ya mtoto uliyemtoa ili upate pesa, ulimtoa kafara mtoto wako ili upate pesa, ile damu iko hai, inazungumza mpaka leo hii, inaongea. Au ulitoa damu ya mtoto wako ili upate cheo kazini, uwe bosi, uwe kanali, uwe chifu, ili uheshimiwe. Ile damu ya mwanao itaendelea kunena, itaendelea kunena mpaka mwisho, hata ukifa itawafuata ndugu zako. Au ulitoa kafara ya mtoto wako ili uwe mwindaji mzuri, ukatoa mtoto wako ili uwe mwindaji mzuri, yule mtoto damu yake inaongea mpaka hivi ninavyoongea, damu inaongea, inalia, inaita mpaka ufe. Itaendelea kuita kwa ndugu zako, kwa watoto wako. Yeye itadai, itakuwa inawalilia watoto wako au mkeo uliyemwacha. Kizazi cha 4 hata kizazi cha 10. Ndiyo maana nakwambia leo ni mambo magumu tutajifunza. Twende mbele. Kwa nini Mungu alisema hivi katika Isaya? Tuko kwenye damu sasa. Katika Isaya, kwa nini Mungu alisema maneno haya katika Isaya mlango wa kwanza, Isaya mlango wa kwanza mstari ule wa 18. Haya, njoni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana, zitakuwa nyeupe kama theluji. Kwa nini Mungu alisema maneno hayo? Dhambi zijapokuwa nyekundu sana, alimaanisha kama tutakuwa tumezama ndani ya maagano ya kishetani kupitia kafara zozote, kafara za damu alizozifanya babu, bibi, vizazi vinne, ulizojifanya wewe mwenyewe, hizo kafara zinatuzamisha sisi moja kwa moja ndani ya wimbi, ndani ya damu. Nafsi yako, mtu yule wa ndani anakuwa anazama. Warokole mnisikilize, kuna warokole wengi wanasema mbona naomba, mbona nalia sana, mbona naita sana, lakini sioni majibu ya maombi yangu. Hili ndio somo lako na huu ndio ufumbuzi wa matatizo yako. Elekeza moyo wako kwa Mungu. Mungu hapa anataka kulibariki kanisa, anataka kuliponya kanisa, anataka kuwaponya watu wa Mungu. Kuna damu, kuna sadaka ya damu ilitolewa na baba yako au na bibi yako au na ndugu zako, au wewe mwenyewe ulitoa sadaka ya mtu au ya mnyama au ya mbuzi. Kwa mfano, alitolewa mbuzi ili upate pesa, ili upate biashara, ili upate cheo, ili upate mamlaka, ili upate kwa bosi. Alitolewa kondoo, alitolewa ng'ombe au kuku. Siongei hadithi, hivi vitu ukienda kwa waganga leo vinatolewa kwa nguvu zote. Kwa hiyo sio kitu cha kufichana tena. Watu wametoa na kutoa na kutoa na vinatolewa mpaka leo. Kama unavyonielewa, kama utakubali leo kusema mchungaji, nimekuelewa, kumbe ndio maana matatizo yanaendelea, ndio maana shida zinaendelea. Basi Mungu leo ukikubali na kutii, Mungu atakupa weupe, atakusafisha leo, akupe kuwa mweupe kama theluji. Lakini kama ukikataa toba na kujihesabia haki na ukasema mimi sina tatizo, sina shida, utaangamizwa, yani mateso kwa upanga. Maanake mateso yataendelea kukufuatilia, yataendelea kukuumiza. Maswali mazito yako hapa. Warokole wengi wanajiuliza maswali. Mimi mwenyewe nimesumbuka miaka mingi nikijiuliza maswali, niende kwa mchungaji yupi akaniombee ili matatizo yangu yaishi? Niende kwa mwinjilisti gani, mhubiri gani akaniombee?
Kwa nini? Kwa sababu kuna watu wengi ambao wana maswali magumu. Wakati mwingine wanampenda Mungu sana, wanatoa pesa zao, wanatoa sadaka zao na wanampenda Mungu, lakini kuna mambo mazito, wamekwama. Yaani umekwama, umekwama, umekwama totally. Umekwama na huna msaada, japo unaenda kanisani, japo unasali, na lakini umekwama miaka mingi, na wengi hawajui tunafanya nini. Nataka nikwambie njia ya kutoka iko hapa leo. Utatoka ukinisikiliza siri nitakazokupa leo, utatoka katika jina la Yesu. Siri ni hii, siri, kuna damu zilitolewa katika madhabahu ya kishetani zamani, kupitia baba yako au kupitia mama yako, vizazi vinne. Naomba mnisikilize warokole wengi, hakuna gumu la kumshinda Mungu, lakini kuna taratibu za kwenda ili Mungu ayaondoe hayo matatizo yetu. Sasa wazazi wetu hapo nyuma walitoa kafara, walimpa shetani, na shetani walipoenda kwa mganga, shetani huwezi kumuona, yuko kwa mganga wa kienyeji. Mganga akakwambia tuchinje mbuzi, tuchinje ng'ombe, au katoe mtoto wako. Na baada ya kutoa ile sadaka ilitolewa katika madhabahu ya shetani, ilitufunganisha. Mambo ya Walawi 17:11 tumeona imetufunga nafsi zetu. Mtu wetu wa ndani yule hawezi kwenda mbele. Mtu yule ndiye mwenye, yule mtu wa ndani ndiye anayewaza kupata mema, ndiye anayewaza kuoa. Yule mtu wa ndani ndiye anayewaza kununua chochote, iwe ni shamba, iwe ni kitu chochote. Sasa shetani ulipotoa wewe sadaka ya damu au baba yako au mama yako, ile sadaka imekufunga nafsi yako. Ibilisi anacheza na nafsi, hachezi na mwili. Anacheza na nafsi ya mtu, anacheza na ile kitu kilichoko ndani ya mwake. Kwa hiyo kile kitendo cha kutoa sadaka, baba yako, babu yako, vizazi vinne au wewe mwenyewe, kimekufunga. Maanake nini kufungwa? Kiswahili kizuri, umeketishwa kwenye madhabahu ya shetani kupitia zile sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Baba alipatana na Ibilisi kupitia mganga wa kienyeji ya kwamba mlinde asikudanganye mtu. Shetani hawezi kumlinda mtu. Ulidanganywa na shetani. Baba yako alitoa kafara, akaambiwa nataka uilinde familia yangu, mabinti zangu, vijana wangu. Ni uongo, shetani hawezi kumlinda mtu. Anachokifanya baada ya kutoa zile sadaka, shetani anachokifanya alikuletea jini linaitwa jini mahaba. Hilo jini mahaba linaendelea sasa kufanya kazi, kukutesa, kukuumiza. Kiswahili kifupi, ndio maana usiku unaota ndoto unakula na watu waliokufa, kwa sababu sadaka zilitolewa kwa mashetani. Sasa unaota ndoto unakula mavyakula na watu waliokufa, au unazini na watu waliokufa, au unazini na mtu unayemjua usiku, ukiamka hutaki mtu. Hiyo ndiyo ulinzi wa shetani. Baba yako alipoomba nataka umlinde, shetani alimletea jini mahaba, ndilo linamlinda, badala ya kumlinda linakutesa. Bwana Yesu asifiwe. Baba yako akasema nataka kijana wangu awe bosi kazini, akaenda kwa mganga akachakalika, akaambia lete kondoo, lete mbuzi. Badala ya kupata kazi aliyokwenda kuombea hiyo sadaka, kinyume chake hata kazi yenyewe umefukuzwa, huna kazi. Ndio mpango wa shetani. Kazi ya shetani ni kuiba, kuchinja na kuharibu. Baba alitoa sadaka, nataka mtoto wangu awe na akili shuleni, awe na akili darasani. Kinyume chake umekuwa mbumbumbu, huna akili tena. Lile agano lilifunga nafsi yako, ile damu, hata kama ni ya mbuzi, hata kama ni ya kuchanja, ulichanja mwili mzima, ile damu ilifunga nafsi, ilikuketisha, damu ilikuketisha katika madhabahu ya shetani. Ndiyo maana unaota sana upo kwa waganga wa kienyeji. Watu wajielewe, umeokoka lakini unaota ndoto uko kwa waganga wa kienyeji, au unakula na watu wa ajabu ajabu. Rangi nyekundu imesimama inadai mbele za Mungu ya kuwa huyu ni mali yetu sisi mashetani.
Mashetani yamesimama yanadai. Hebu niende mbele zaidi, sikiliza utamu huu. Angalia katika Isaya tulipokuwa tunasoma pale, Isaya mlango ule wa kwanza mstari wa 18 anasema hivi. Isaya mlango ule wa kwanza mstari wa 18 b. Sasa yeye anasema hivi, anasema ile b, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufi. Dhambi zetu zijapokuwa nyekundu kama bendera, ana maana gani? Kiswahili cha kibibilia bendera inaitwa Belamu, inaitwa Belamu. Mungu alimwambia Musa, waambie Walawi wasimamishe bendera fulani, watu wa Yuda wasimamishe bendera fulani, Walawi wasimamishe bendera fulani. Mungu ndiye chanzo na mwanzilishi wa kusimamisha bendera juu ya wanadamu wake aliyowaumba. Kwa hiyo kila mtu, mimi hapa unaponiona nina bendera yangu, na wewe pale ulipo una bendera yako ambayo inatangaza, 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 inaongea. Bendera inaongea kwamba hii nchi ni huru, hii nchi ni huru. Kama nchi haina bendera, maana yake hiyo nchi itakuwa haina bendera. Bendera inasimamishwa na Mungu kututambulisha ya kuwa huyu ni Mlawi au ni Mbenjamini au ni mtu wa Yuda. Sasa naongea kitu gani hapa? Hapa anasema dhambi kama bendera, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera. Ni hivi, shetani mara moja, baba alipotoa sadaka, yule babu yako yule alipotoa sadaka, ndio maana hukai, hutulii. Kila siku unawaza, nataka niende nyumbani nikapumzike, nikamsalimie babu, bibi. Ni nini kinachokusumbua? Kuna bendera, kuna agano, nafsi yako imekamatwa pale. Sio vibaya kwenda kuwasalimia ndugu zetu, lakini kuna wengine wanakuwa na mchecheto moyoni, hakai, hakaliki, anataka aende nyumbani tu akamuone babu, akamuone bibi. Kuna bendera. Sasa pale babu au bibi alipotoa sadaka ya damu ya kuku ya kuchanjwa, alipotoa sadaka dhidi yako, juu yako, katika roho, rohoni, Ibilisi alisimamisha bendera nyekundu kwako katika maisha yako milele, inapepea ikikutambulisha kuwa wewe umali yake kupitia zile sadaka walizotoa kwa mganga wa kienyeji, au wewe ulitoa ili ulindwe, ukaambiwa lete ng'ombe, lete mbuzi ili uwe bosi, ili uwe tajiri. Bendera na inasimamishwa sasa, inapepea. Nimekwambia wana wa Benjamini, wana wa Israeli, kulikuwa na bendera maalum zinawatambulisha kwamba ni wana wa Mungu. Ndio maana Baraki alishindwa kuwashinda Waisraeli mbele ya Balaamu, pamoja na kuwa ni mtumishi wa Mungu, alikuwa anawaombea laana ndani ya roho zao kiroho. Ibilisi kila alipoangalia alikuwa anaona bendera inapepea iliyoagizwa na Mungu kwamba hawa ni watu wabarikiwa, hawa ni watu wasiorogeka, hawa ni miamba, hawa ni watoto wa Mungu. Bendera ilikuwa inatambulisha kwa Wayahudi, ilikuwa inatambulisha kwa Waisraeli. Sikiliza maandiko ya. Angalia katika Zaburi sasa, Zaburi ya 74. Angalia Zaburi 74, Biblia ni tamu sana. Angalia Biblia yako katika Zaburi ile ya 74 mstari wa 4 mpaka 12. Nitasoma kwa kujinoma pole pole. Watesi wako, unaambiwa wewe, naambiwa mimi. Watesi wako wameunguruma kati ya kusanyiko lako, wameweka bendera zao ziwe alama. Yes, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, Mungu amesema. Zaburi anatuambia kwamba watesi wetu wameweka bendera zao ziwe alama. Ndio, una alama iko juu yako, una alama ya bendera inapepea, ndio maana unaombewa uponi. Kuna alama ya bendera inapepea. Angalia mstari wa 5, wanaonekana kama watu wainuao mashoka. Ndio, yani wanakukatakata tu mwili wako, wanakutesa tu. Kwa nini? Kwa sababu wameruhusiwa, ni nchi yao, wewe ni nchi yao, ni mtu wao, ni mali yao. Wameinua bendera, wanakukatakata katakata kwa mashoka. Waikate miti ya misituni. Miti ni sisi, ni mimi na wewe. Na sasa Na sasa nakshi yake yote pia. Nakshi manake urembo, nakshi manake uzuri. Na sasa nakshi yake yote pia manake umeharibiwa uzuri wako wote, umeharibiwa heshima yako yote. Wanaivunja vunja kwa mashoka na nyundo. Unaumwa, unaugua, unateseka, unapondwa pondwa, japo unaenda kanisani, japo unaenda kuombewa, japo unafanya hivi na vile, lakini wanakuponda ponda kwa mashoka na mawe. Wamepatia moto patakatifu pako, umeokoka, lakini kuna bendera inapepea, wamepatia moto patakatifu wako, unasikia vibaya, mwili unawaka moto, huna raha, huna amani. Wamelinajisi kao la jina lako hata chini. Ndio, yani jina lako limenajisika. Kwa sababu gani? Bendera inapepea, bendera nyekundu. Walisema mioyoni mwao, na tumwangamize kabisa. Kwa nini? Anasema mahali penye makutano ya Mungu. Yes, mahali penye makutano ya Mungu, manake mahali ambapo Mungu anakwenda kuongea kwenye mwili wako, akasema nyinyi ni hekalu la Mungu, wao wameharibu mahali hapo, mahali penye makutano ya Mungu. Wamepachoma moto katika nchi pia. Kwetu sisi wanadamu, Mungu atusaidie. Hatuzioni ishara zetu. Ndio, tunatarajia miujiza, tunatarajia baraka, tunatarajia mafanikio, tunatarajia tutoke, lakini hatuzioni ishara zetu. Wala sasa hakuna nabii, ndio, hakuna hata mchungaji. Tumezunguka huku na kule, hakuna mchungaji ametusaidia, hakuna mchungaji ametuokoa. Tumeombewa na mitume, tumeombewa, tumekanyaga mafuta, tumekanyaga visima vya maji, tumekunywa mafuta na maji, lakini hatumuoni nabii wa kututoa, wala kwetu hakuna ajuae hata lini. Anauliza huyu mtu. Bwana Yesu asifiwe. Leo utajua kwa jina la Yesu. Anasema wala kwetu hapana ajuae hata lini. Leo utajua siri ya kutoka hapo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. E Mungu, mtesi atahukumu hata lini? Leo mtesi wako anakwenda kuanguka. Adui atalidharau jina lako milele. Anauliza, hapana, mimi kama Masihi wa Bwana nasema jina la Bwana halitadharaulika milele. Niko hapa kwa ajili ya kumtangua mambo ya kishetani na kuliinua jina la Bwana. Mbona unarudisha mkono wako? Huyu Daudi amesimama badala yangu, badala yako. Wewe unayeteseka, wewe mwenye magonjwa, wewe unayepita katika shida, katika moto, katika maumivu. Oh, Daudi amesimama badala yetu. Anauliza Daudi, mbona unarudisha mkono wako? Anayemwambia nani? Daudi anamwambia Mungu. Mungu, mbona unarudisha mkono wako? Naam, mkono wako wa kuume, manake wenye nguvu, utoe kifuani mwako ukawaangamize kabisa. Biblia tamu sana. Lakini Mungu ni mfalme wangu, yeye tokea zamani, afanyaye mambo ya wokovu katikati ya nchi. Leo atafanya wokovu katikati ya nchi katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo atafanya wokovu katika nchi, yani nchi, wewe na mimi. Wewe ndiyo pori, wewe ndiyo mti, wewe ndiyo msitu. Bendera nyekundu inazuia Mungu asitende na kukuletea miujiza yako. Huo ndio utaratibu wa kiroho. Kama ndugu yangu, kwako kuna bendera nyekundu inapepea, ndugu yangu, Mungu hutamuona Mungu akileta chochote kwako. Unapozidi kuona mambo yanakuwa magumu, mambo yanakuwa ni mabaya, fahamu, acha nisikukopeshe, fahamu kuna agano la damu. Unapenda niendelee kuhubiri au upendi? Nasema ukiona kuna magonjwa umeombewa na kuombewa hayatoki, leo nakupa siri, kuna damu inadai, kuna bendera inadai. Niangalie madhabahuni, msiangaliane huko. Oh, kuna bendera imesimama kama alivyosema Zaburi ya 74. Kuna damu, kuna bendera imesimamishwa kwako katika maisha yako, ya kwamba usifanikiwe, ya kwamba huyu mtu, hiyo bendera ikipepea namna Inatangaza kwamba huyu mtu asipone, asipate mtoto huyu, asioe huyu, asipate baraka, asipate kazi, asiache pombe. Aya, watu hawajafahamu. Mtu anakuwa kilevi, anakuwa mlevi cha pombe, anajitahidi kuacha pombe lakini haiwezekani. Sikiliza nikwambie, babu yako labda vizazi vinne, aliambiwa na mganga kwamba lete pombe, akaleta pombe, akamwambia chinja kondoo au mbuzi. Wakachinja kondoo au mbuzi, walipochinja walichanganya na pombe. Walipochanganya na pombe wakakinywesha kizazi chenu, wakainywesha familia yenu. Bendera imesimama. Hutaacha pombe, hutaacha pombe, utaendelea kunywa pombe, utahubiriwa na kuhubiriwa, watahubiri na kulia, lakini pombe haitaondoka kwako. Kwa nini? Kwa sababu kuna bendera inapepea, inasema huyu ni mali yetu sisi mashetani. Au baba mama ni waganga wa jadi, ni waganga wa kienyeji. Walitoa kafara ya mtoto wenu, dada yako pengine, kaka yako pengine. Walipotoa hiyo sadaka, hiyo kafara kwa waganga wa kienyeji, ndugu yangu, oyoyoyoyoyo, na wewe milele utakuwa unadaiwa hiyo damu ya yule ndugu yenu aliyotolewa, itakuwa inakufuatilia. Mungu ni mtengeneza sheria. Mungu ni Mungu wa sheria. Taifa letu la Tanzania tunaliongoza kwa katiba. Kuna sheria ambazo tunaongozwa nazo kwa mujibu wa kifungu cha ibara ya sheria, kifungu fulani tunasema hivi: mtu ana uhuru wa kuabudu dini atakayo, ili mradi asivunje sheria. Vivyo hivyo na Mungu na shetani. Mungu amesimama katika sheria ya neno lake ili kutukomboa. Ibilisi amesimama katika sheria za neno la Mungu, amezipindisha ili kutuhukumu. Nani anataka leo afunguke kwa jina la Bwana Yesu? Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Iko bendera inapepea, inasema huyu ni wetu, huyu ni mali yetu. Malaika wanatoka mbinguni, wanatumwa baada ya mchungaji pengine kuomba, ameomba, wanakwambia nenda nyumbani. Unaenda nyumbani, malaika wanakuja haraka sana kukufuata sheria vile alivyoombewa na mchungaji, wanashuka wanakuja, wanapoleta kukufikia miujiza, bendera inasimamishwa, stop. Kama vile gari likiona rangi nyekundu mbele linasimama, shetani anainua bendera haraka sana. Oh, malaika wanasema kuna nini? Wanasema huyu ni mtu wetu. Bendera inapepea. Wengi sio wachawi. Nataka niseme hivi, wengi sio wachawi, lakini wamepokea uchawi kupitia baba zao, babu zao walikuwa ni wachawi. Walitoa sadaka kwa shetani. Walipotoa sadaka kwa shetani wameshakufa. Baada ya kufa wazazi wetu, umebaki wewe. Watu wanasema hivi, huyu dada mchawi, hata nikisalimiana naye hanogi. Unajua binadamu ukisalimiana naye ananoga. Yaani ukimsalimia unampenda. Sasa unamsalimia mtu, unamkumbatia mtu, unashangaa yani umpendi, wala hutaki hata ukumbatiane naye. Shida ni nini? Huyu mtu ni mchawi, ana roho za kichawi, japo hawangi, japo haendi kufanya uchawi, ila aliingizwa katika agano la kichawi na baba yake kupitia damu ya ndugu yake, kupitia damu ya ng'ombe, kupitia damu ya mbuzi. Huyo mwanamke, huyo binti, huyo dada, bendera inapepea kwamba huyu ni mchawi, huyu ni mchawi. Ndio maana unaambiwa wewe ni mchawi hapo mtaani, japo kwamba hurogi wala hujui mambo ya kichawi, lakini wewe unaitwa ni mchawi, ni kero, hata watu hawakupendi tena. Ndio, kuna bendera nyekundu inapepea, kuna bendera ya rangi nyekundu inapepea. Unachukiwa na kila mtu, watu hawakupendi kwa sababu ya hiyo bendera. Inawezekana leo kuwa huru kwa jina la Yesu. Inawezekana leo kuwa huru kwa jina la Yesu. Inawezekana leo kuwa huru katika jina la Yesu. Kazi zetu haziendi, kumbe nini? Kuna bendera imesimama inapepea. Kumbe shetani ametuwekea bendera, ametuinulia bendera ya rangi nyekundu ya kutushambulia. Tunashambuliwa sasa kuwa sisi ni mali yake. Wakati mwingine ni ukoo mzima, hakuna kufanikiwa. Unajiuliza kwa nini? Kuna bendera inapepea. Hawa walitoa kafara ya mbuzi, ya ng'ombe, wa pale hawa, Wachaga hawa, Wanyakyusa hawa, Wandengereko, Wafipa na Wamakua na Wamazigua hawa Walitoa babu zao sadaka ya kwamba tuwabariki. Ibilisi anageuza sasa. Walitaka tuwabariki, tuwape pesa, tuwape mavuno. Ibilisi kageuza, bendera inapepea, hawa wasifanikiwa milele. Mungu akileta baraka kwenu, hata kama mmesoma kiasi gani, unashangaa mpati kazi. Kwa nini? Kuna bendera inapepea, kuna bendera inapepea. Nataka nikwambie, Yesu amesema japokuwa wewe dhambi zenu zinakuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama theluji, kama theluji. Usikate tamaa kusema sasa imeisha. Haijakwisha. Uwezekano wa kutoka hapo upo. Tuko tayari tutoke leo kwa jina la Yesu. Tuko tayari tutoke hapo kwa jina la Yesu. Umekanyaga mafuta, hakuna uzima. Umekunywa mafuta, hakuna uzima. Umeogeshwa uchi na mtume na nabii, hakuna uzima. Umechapwa fimbo na mtume na nabii, hakuna uzima. Oh, umekula vitu vya ajabu, lakini bado uzima haupo. Umeenda Nigeria, umeenda wapi? Hakuna uzima. Utalima mashamba, wenzako wanalima, wanapata pesa, lakini wewe hakuna kitu. Utafanya biashara ile ile wenzako wanafanya, lakini wewe hakuna kitu. Kwa nini? Kwa sababu kuna bendera inapepea, kuna bendera imesimama, kuna bendera ya shetani inapepea kukudai, inadai haki, inadai kwamba huyu jamaa ni mali yetu, huyu jamaa ni mali, hutoki hapo. Maisha yataendelea kukusumbua. Magonjwa yataendelea kukusumbua, magonjwa mazito, hata kama ni mchungaji, magonjwa yataendelea kuwa ni mazito, hata kama ni nabii. Unaweza ukaombea wengine wakapona kabisa, lakini wewe ukajikuta umefungwa na umefungika. Kuna madai, na ole wako kama ni mchungaji, kwa sababu shetani anajua huyu anazijua sheria zote. Kwa nini asijinasue hapa? Utaendelea kuteseka hivyo. Unashangaa huduma haisogei, huduma haiendi, huduma haibadiliki. Nakupa siri leo, lazima kuna damu inapepea hapo. Lazima kuna damu inapepea kwako binafsi au kwa kijiji au kwa mji uliko. Magonjwa mazito yataendelea kukunyanyasa tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna bendera inapepea na shetani anatamba kwamba huyu ni mtu wetu. Au kuna mtu mwingine ameokoka, baada ya kuokoka, lakini nilikutana na baba mmoja akaniambia Morogoro, akasema kwamba huyu baba yeye akimwona mwanamke tunatamani kuzini naye, akimwona mwanamke anatamani kuzini naye. Kwa hiyo umeokoka, lakini unatamani kuzini tu na wadada. Ukimwona dada, ukiangalia sketi tu unatamani kuzini, lakini unampenda Yesu. Sikiliza nikwambie siri, kuna bendera nyekundu imesimamishwa. Unajua iko hivi, kuna waganga wengine ukitaka pesa, ukienda kumwambia mganga nataka pesa, mganga anakwambia hivi, sio tu mganga, ndio hata wengine wanajifanya wanahubiri Yesu Yesu, lakini wameenda kwa waganga hawa ili wawape pesa. Kuna waganga ukienda kwao, mganga anakwambia ili nikupe pesa unatakiwa ufanye agano la damu. Agano lenyewe ni wewe kwenda kufanya zinaa na mwanamke. Watu wengi hawajielewi. Kuna watu tunaishi nao mitaani ambao walienda kwa waganga, waliambiwa ufanye zinaa, na unashangaa anaweza kuwa mumeo, anaweza kuwa ndugu yako, unakuta yani ana kesi ya zinaa au ameokoka, ana kesi ya zinaa. Leo kalala na huyu, kesho kalala na yule, mtondogo kalala na yule, kesho kutwa kalala na yule. Aya, nataka nikuongezee hivi, hawa wote wanaofanya ushoga hawafanyi kwa sababu tu wanafanya ushoga kujistarehesha. Wanafanya ushoga kwa sababu ni agano la shetani. Damu ikipatikana, damu kupitia chembe chembe zile za damu nyekundu zinakuwa ndani ya zile mbegu za kike au za kiume. Kwa hiyo pahali pale kuna damu imetokea, ndipo Ibilisi anakupa pesa, nitakupa kihoja kiko hapa mbele, utakishangaa sana. Hata mimi mwenyewe nimeshangaa nilipokiona kihoja hiki. Oyo. Sasa kwa sababu ulienda kwa mganga wewe au baba yako, ili wewe pengine ubarikiwe. Kwa hiyo akalala na wanawake, akalala na mwanamke na mwingine na mwingine na mwingine, na wewe ukazaliwa kwa baba huyo, ukazaliwa kwa baba aliyekwenda kwa mganga akapewa agano la kulala na wanawake, na wewe unaweza kuwa umeokoka, Kuokoka ni mwanzo wa safari, safari bado inaendelea. Ukajikuta uko kwenye wokovu, unapenda ngono sana, unapenda tasimu, uangalie mambo ya ngono ngono tu. Kuna roho imekaa, ni bendera inapepea ya rangi nyekundu. Ayayayaya, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufu. Mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Wangapi baada ya somo la leo wanasema niko tayari kutii utakachoniambia mtumishi wa Bwana? Wangapi wanaosikiliza maneno mazito na magumu kama haya wanasema mtumishi wa Mungu, baada ya kusikia mahubiri haya leo, niko tayari kutii katika jina la Yesu. Wangapi wako tayari leo kupokea maneno mazito kutoka kwa Bwana? Wangapi wako tayari kupokea maneno ya uzima leo? Nakwambia siri za ufalme wa Mungu zimetoka katika madhabahu ya Mungu. Siri ya kutoka ili utoke, nimepewa andiko la ajabu ili tuweze kutoka. Andiko hili hapa, twende katika Waamuzi. Haleluya, haleluya, haleluya. Twende katika Waamuzi sasa, mlango wa 20 mstari wa 18 mpaka mstari wa 35. Kuna watu hapa, labda niongee kwamba kama hadithi, alafu baadaye ndipo nisome. Kuna watu hapa, watu wa Israeli. Waisraeli hawa kulikuwa na kabila lingine la Benjamini. Hili kabila la Benjamini, kuna mtu alitoka Israeli, mwanaume akamchukua suria wake, hawala yake, Kiswahili cha kileo, akaenda naye katika eneo hilo la Benjamini. Alipofika eneo la Benjamini, panaitwa Gibea, panaitwa Gibea, katika eneo la Wabenjamini. Huyu mwanaume alipokuwa amelala katika nyumba yake, walikuja hawa watu wa eneo la nchi ya Benjamini, wa eneo hilo, wakambaka, sio mwanamume mmoja, wakamzunguka nyumba, wakamzunguka nyumba. Walipozunguka nyumba, wakataka kumuua yule baba. Waamuzi 20 mstari wa 4, huyo Mlawi, huyo mume na mwanamke aliyeuawa akajibu na kusema, mimi nilifika Gibea ulio wa Benjamini, mimi na suria yangu ili tulale. Na watu waume wa Gibea wakaniondokea na kuizingira hiyo nyumba, manake ni wengi pande zote juu yangu wakati wa usiku, walidhani kuniua na suria yangu, wakamtenza nguvu hata amekufa. Basi nikamtoa huyo suria yangu na kumkata vipande na kumpeleka katika nchi yote ya Israeli, kwa sababu wametenda maovu makuu na upumbavu katika Israeli. Hapo mwenye masikio asikie. Hapo sitaki nicheleweshe hii biashara hapa. Ngoja nikwambie mpendwa, tunapohubiri na Biblia inasema kwamba nenda ukafanye biashara, akapewa talanta. Tunafanya biashara ya kuwaleta watu kwa Yesu. Nataka mtu mmoja atoke kwa shetani aje kwa Yesu kwa jina la Bwana. Nataka mtu mmoja atoke kwa shetani aje kwa Yesu kwa jina la Bwana. Huyu mwanamume, sikiliza, pale Gibea hawa watu wa Benjamini walienda kwa mganga. Walipoenda kwa mganga, huyo mganga aliwaambia, ili niwabariki, ili niwape pesa, nendeni mkambake mwanamke. Mkisikia kesi za kubaka baka hizi, wanawake wako wengi mtaani. Kwa nini ukabake mwanamke mmoja watu 6 7? Kwa nini? Kuna sababu. Mganga amewaambia mkambake mwanamke mmoja mpaka afe ili niwabariki. Wangapi wanasema tumekuelewa sasa kwa jina la Bwana? Walipombaka yule mwanamke, ilikuwa ni sadaka kwa shetani. Bendera ilisimamishwa. Bendera ilisimama kwa wana wa Benjamini pamoja na uovu wao walioufanya. Waisraeli wakainuka, watu wote wa mji wa Israeli wakasema kwa ubaya huu, wakaenda kichwa kichwa, kama unavyoenda kichwa kichwa wewe, huelewi unaendaje. Wakaenda wakamuuliza Bwana, tuwaendee Gibea wana wa Benjamini? Mungu akamwambia nendeni. Nendeni, nendeni mkavipige hivyo vita. Uko na Mungu, unatembea na Mungu, na nakwambia nenda hivi, nenda, lakini bado unapigwa. Wabenjamini, Waisraeli walipigwa japo walikuwa na Mungu. Sikiliza ujumbe mzito huu katika Waamuzi 20 mstari wa 18. Biblia inasema basi wana wa Israeli wakainuka wakakwea kwenda Betheli, yani nyumba ya Mungu, Nao wakataka shauri kwa Mungu, wako na Mungu kabisa. Wakasema, ni nani atakayekwea kwenda vitani kwanza kwa ajili yetu juu ya wana wa Benjamini? Mungu huyo Bwana akawaambia, Yuda atakwea kwanza. Basi wana wa Israeli waliondoka asubuhi, wakapanga hema zao juu ya Gibea. Watu wa Israeli walitoka ili wapigane na Benjamini, nao watu wa Israeli wakaviandaa vita juu huko Gibea. Wana wa Benjamini wakatoka Gibea wakaangamiza hata nchi watu 22,000 katika Israeli siku hiyo. Mungu wangu, yo! Israeli wameenda kichwa kichwa, wamemuuliza Mungu twende, amemwambia nenda. Lakini siri hapa hawakujua wale wa Benjamini walipokuwa wanambaka yule mwanamke mpaka kumuua, walikuwa wanatoa sadaka kwa miungu yao. Kwa hiyo damu ilipomwagika pitia yule mwanamke, wale jamaa tayari bendera yao ya kuua mtu ikawa inapepea namna hiyo. Waisraeli walimuuliza Bwana mikono mitupu, hawakuchinja sadaka, hawakumtolea Mungu sadaka katika madhabahu yake, wakaenda vitani hivi hivi. Kumbe kwa Wabenjamini bendera inapepea, bendera ya damu ya kumwaga damu ya mwanamke asiye na hatia kwa kitendo kiovu, kwa kitendo cha ngono uchafu, wametoa damu ya mwanamke, bendera inapepea. Ni ushindi mkubwa. Nataka nikwambie, palipo na bendera ya shetani nyekundu, huo ni mshindi mkubwa. Israeli walipigwa 22 wakaanguka chini. Unapenda nikwambie mpendo, unapenda nikwambie, wangapi anawaingia maneno ndani ya mioyo yao haya? Wangapi wanaendelea kuchangamka pamoja na mimi kwa jina la Bwana? Lakini kama wewe ulivyo, lakini na Waisraeli walifanya hivyo hivyo, unaendelea kuja kanisani, unaendelea kupigana vita, ushindi upo bila shaka kwa jina la Yesu. Waisraeli hawakukata tamaa kama vile wewe ambavyo hujakata tamaa, lakini watu hao watu wa Israeli walijitia nguvu kama ulivyojitia nguvu wewe, wakaviandaa vile vita mara ya pili mahali pale pale walipoiandaa siku ya kwanza. Wana wa Israeli wakakwea juu na kulia mbele za Bwana jioni. Nirudie mstari wa 22, samahani. Lakini watu hao watu wa Israeli walijitia nguvu wakaviandaa vita mara ya pili mahali pale pale walipoandaa siku ya kwanza. Wana wa Israeli wakakwea juu na kulia mbele za Bwana hata jioni. Wakamuuliza Bwana wakisema, je, niende nimkaribie tena kupigana vita juu ya wana wa Benjamini? Ndugu yangu, Bwana akasema, haya, kweni mwende kupigana naye. Hawatoi sadaka. Piga kelele, hawakutoa sadaka wana wa Israeli. Hiyo sio sauti, sio sauti. Hawakutoa sadaka wana wa Israeli. Hawakujua ya kwamba wana wa Benjamini wametoa sadaka tayari. Mstari wa 24, basi wana wa Israeli wakakaribia juu ya wana wa Benjamini siku ya pili. Benjamini alitoka akapigana nao kutoka Gibea siku ya pili, wakaangamiza hata nchi watu 14,000 tena. Katika wana wa Israeli hao wote waliokuwa wenye kutumia mapanga. Bado vita ni kali kama ilivyo kwako, bado vita ni kali. Unaendelea kuomba na kuombewa, unafanya hivi na vile, nakwambia hujalenga sawa sawa, hujalenga shabaha, hujampiga shetani mahali anapotakiwa kupigwa. Leo nitakupa siri ya kumpiga shetani. Tuko tayari kupokea siri hiyo wapendwa? Tuko tayari kupokea siri hiyo wapendwa? 26 Waisraeli wameshakufa tayari. Kwa Benjamini hakuna mtu aliyekufa. Kwa nini? Kwa sababu upande wa Israeli hakuna bendera ya damu inayopepea. Japo wana Mungu, japo wanatembea na Mungu, lakini hakuna bendera inayopepea. Waisraeli wakashituka, mstari 26. Ndipo wana wa Israeli wote na hao watu wote wakakwea kwenda Betheli. Sema Betheli. Betheli ni maneno mawili. Bethi, nyumba; Eri, Mungu, nyumba ya Mungu. Tega sikio. Pale mwanzoni walienda katika nyumba ya Mungu mikono mitupu. Walienda tu kumwambia Mungu tuende tukapigane mikono mitupu. Lakini leo wakaenda nyumbani kwa Mungu Betheli na kulia, wakaketi hapo mbele za Bwana, wakafunga siku hiyo hata jioni, nao Wakamsongea sadaka, wakamsongezea sadaka, wakagundua siri. Nawe gundua siri kwa jina la Bwana. Wakagundua siri, wakamsongezea sadaka za kuteketezwa, manake damu ikatoka ya wanyama, sijui wangapi walichinjwa hapo, wakauchoma moto, sadaka ikateketezwa ikapanda mbinguni. Mungu akaisikia harufu yake. Sadaka ni nzuri jamani, ukiitoa mahali sahihi, ukitoa mahali panapotakiwa. Walipotoa sadaka na sadaka za amani mbele za Bwana, kisha wana wa Israeli wakauliza kwa Bwana. Angalia kicheko kiko hapo, kwa sababu sanduku la agano la Mungu lilikuwako huko siku ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na Finehasi mwana wa Eleazari mwana wa Haruni alikuwa amesimama mbele ya hilo sanduku siku hiyo. Wakasema, je, nitoke tena niende kupigana na wana wa Benjamini ndugu yangu, au niache? Bwana akawaambia, haya, kwa sauti kubwa, haya kweni, kwa kuwa kesho nitamtoa na kumtia mikononi mwako. Basi Israeli wakakwea watu akaweka watu wavizie kinyume cha Gibea kuzunguka pande zote. Pale mwanzoni Mungu kabla ya kutoa sadaka inayouma, kabla ya kuchinja sadaka, wewe Mungu hakuwapa siri ya kuwateka watu hawa, ya kuwafanyia utekaji watu hawa, yeye kuwavizia watu hawa. Leo Mungu anawaambia wavizie, wavizie, jifanye mmeenda vitani alafu mmeshindwa, baadhi yenu watakufa. Basi ya mstari wa 30, basi wana wa Israeli wakakwea kwenda kupigana na wana wa Benjamini siku ya tatu, wakajipanga. Na wewe huenda ni siku yako ya tatu unayesikiliza mahubiri haya, huenda ni siku yako ya tatu ya kupokea muujiza kutoka kwa Bwana. Na ninaamini leo ya kwamba Mungu hajalileta neno hili bure, anataka kupe muujiza wako. Hii ni siku yako ya tatu, siku ya kufufuka Bwana Yesu. Piga makofi na vigelegele. Basi wana wa Israeli wakakwea kwenda kupigana na wana wa Benjamini siku ya tatu. Biblia inasema wakapiga, wakajipanga ili kupigana na Gibea kama walivyofanya nyakati nyingine. Nao wana wa Benjamini wakatoka kwenda kupigana vita. O, sadaka, sadaka, sadaka. Oh, Ibilisi ametuzuia tusijue masomo mazito kama haya, ametuzuia kutoa sadaka. Oh, watu wengi tumepigwa, tumeumizwa. Oh, wakavutwa Wabenjamini wakavutwa. Sadaka hiyo inafanya kazi, ilifanya kazi yule mwanamke aliyebakwa kwa Wabenjamini. Leo sasa kimegeuka, Waisraeli wametoa sadaka kwa Mungu za kuteketezwa za kutosha. Ya Benjamini wanalo leo, shetani analo leo. Wakavutwa waende mbali na huo mji, kisha wakaanza kupigana na kuua katika hao watu, wakapata kama watu 30 wa Israeli. Wanaonekana kama Israeli wanashinda tena kama walivyofanya nyakati nyingine katika hizo njia kuu ambazo njia mojawapo huendelea Betheli na njia ya pili huendelea Gibea katika shamba. Wana wa Benjamini wakasema, wamepigwa mbele yetu kama mwanzo. Lakini wana wa Israeli wakasema, haya na tukimbie na kuwavuta wauache mji waende katika njia kuu. Basi hawa watu wote wa Israeli wakaondoka mahali pao wakajipanga huko Batamali, na hao wenye kuvizia Waisraeli wakatoka mahali hapo walipokuwa hata Malgaba. Kisha watu 10,000 waliochaguliwa katika Israeli wote wakaja juu ya Gibea bani Benjamini, na vile vita vilikuwa vikali sana. Yo. Mtoto wa Mungu akitoa sadaka inayouma, akitoa sadaka nzito yenye uchungu, kunakuwa na vita vikali kati ya jeshi la Mungu na jeshi la Shetani. Hapa vita vikawa vikali sana, lakini hawakujua ya kuwa uovu ulikuwa karibu nao. Bwana akampiga Benjamini mbele ya Israeli, na wana wa Israeli waliangamiza watu waume 25,100 wa Benjamini siku hiyo wote hao waliokuwa wenye kutumia upanga, naongezea, walipigwa kwa kwenda mbele. Nani anataka shetani apigwe kwake leo kwa kwenda mbele?
Naongea na Mtanzania unanisikiliza. Nani anataka shetani apigwe leo kwa kwenda mbele? Nataka nikwambie siri iko hapa, ni sadaka inayouma. Yoyo Waisraeli walichinja sadaka, walichinja sadaka. Walipochinja sadaka, walipoenda mbele za Bwana, Bwana akajua wamegundua siri. Hii ndiyo siri mpendwa, iliwapa ushindi wa Israeli. Wabenjamini walikukutiliwa mbali, walifutwa wote, walifutiliwa mbali wote. Unataka majini yanayokutesa yafutiliwe mbali? Siri iko hapa. Napokwenda kumalizia, hii ndiyo siri wa Kristo. Wakristo tumezuiliwa kutoa sadaka, hatujafundishwa. Sadaka ina nguvu sio kwa kawaida. Sadaka ina upako sio kwa kawaida. Yesu Kristo alitoa sadaka miaka 2000 iliyopita. Alitoa sadaka kwa ajili yetu, akatukomboa katika makafara ya baba zetu. Miaka 2000 iliyopita, miaka 100 babu yako alikuwa anatoa kafara. Miaka 50 babu yako alitoa kafara kwa ajili yako, kwa ajili yetu. Unafikiri inakuwaje ili ujingamue hapo? Pamoja na kwamba kuna damu ya Yesu, watu wametoa kafara, bendera za shetani zinapepea. Ukikubali na kutii leo, utakula mema ya nchi. Nasema ukikubali na kutii leo, utakula mema ya nchi. Wengine wamezubaa, wananiangalia kama vile hawajanifahamu. Nakwambia sadaka ndio mlango wa kukutoa wewe. Tena sio sadaka tu, ni sadaka inayouma. Ngoja nikwambie, ni sadaka inayouma. Wakristo wengi wakisikia kutoa sadaka, kutoa sadaka kanisani, huwa wanasikia vibaya. Shetani anajua siri. Na nataka nikwambie watu wa Mungu, nisikilize, mnanisikiliza. Unapotoa sadaka yoyote kanisani, uwe ni mchango wa kununua gari, ni mchango wa chochote, hakikisha ile sadaka unaitoa unainenea maneno. Zungumza kwamba natoa sadaka hii Mungu, huu mchango nataka unifungue, ni sadaka yangu kwa Mungu, nataka unifungue. Na wewe unayenisikiliza, sadaka waliotoa baba zako au uliotoa mwenyewe ndizo zimekufunga. Bendera ya shetani nyekundu inapepea upande wako, inapepea upande wako kwamba hutatoka na hutatoka milele. Dawa yake ujifungue mwenyewe kwa jina la Yesu. Nasema ujifungue mwenyewe kwa jina la Yesu. Watu wamezubaa hivi, ndio umezubaa kwa sababu hii ndio nyundo ya kumpiga shetani. Neno la Mungu ni kama nyundo ivunjayo mawe vipande vipande. Neno la Mungu ni kama moto unaingia ndani ya moyo, ni kama upanga ukatao kuwili. Kataa leo, ukubali leo. Nataka nikwambie, Yesu anaingia ndani ya moyo wako, atakutoa kwa sadaka yako kwa jina la Yesu. Atakutoa kwa sadaka yako kwa jina la Yesu. Ufunuo Yohana mlango wa 12 mstari wa 10. Ibilisi anatushitaki kila itwapo leo. Ile mbingu ya pili pale juu, mashetani yamesimamisha bendera kwa ajili yako, yamesema huyu lazima aendelee kupata mateso, huyu lazima aendelee kupata mateso. Na kweli na wewe umeendelea kukaa katika mateso. Mlango wa kutoka ni leo. Unatokaje? Toa sadaka inayouma. Nataka nikwambie leo, kama hujajua, kuna watu wanaenda kwa waganga leo hii, wanatoa ng'ombe, wanatoa mbuzi, wanatoa watoto wao. Leo hii wanabarikiwa na shetani wao. Sisi Wakristo tumebaki tunasema nasubiri mapenzi ya Mungu yatimie, nasubiri mapenzi ya Mungu yatimie. Na kuna mtu ananiuliza swali, wewe mchungaji, tuambie, damu ya Yesu ilishamwagika, inatosha, hakuna haja ya kutoa sadaka. Yes, uko vizuri. Damu ya Yesu ilimwagika kwa ajili ya kututoa katika dhambi, lakini angalia Biblia yako, Yakobo, Yakobo mlango wa 2 mstari wa 20. Sikiliza nikwambie, hii ni Agano Jipya. Yakobo 2 mstari wa 20 mpaka kuendelea, anasema lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu. Wewe unaongea unasema Yesu alitoa sadaka yake inatosha, ndio maana hutoki, ndio maana huponi. Wala mimi sijakwambia ukachinje mbuzi, sijakwambia ukachinje kondoo, nimekwambia toa sadaka yako, jasho lako inayouma. Mwambie Mungu, hii ni sadaka yangu, naitoa ili nipate ukombozi. Wako waliosimamisha bendera walitoa sadaka za ng'ombe, za mbuzi. Mimi natoa sadaka hii, unitoe katika mateso haya kupitia jina la Yesu, kupitia damu ya msalaba, na mimi natoa sadaka yangu hii. Watu wanasema liko wapi katika Agano Jipya? Soma katika Yakobo mlango wa 2 mstari wa 20. Tutaendelea mbele, lakini wataka kujua wewe mwanadamu usiye kitu. Maanake usiye kitu, usijue Biblia, usijue maandiko, kwamba imani pasipo matendo haizai. Imani pasipo Matendo haizai. Je, baba yetu Ibrahimu hakuhesabiwa ana haki kwa matendo hapo alipomtoa Isaka mwanawe juu ya madhabahu? Waona kwamba imani ilitenda kazi pamoja na matendo yake, na ya kwamba imani ile ilikamilisha kwa njia ya matendo yake. Maandiko yale yakatimizwa yaliyonenwa, Ibrahimu alimwamini Mungu, akihesabiwa kwake kuwa ni haki. Kumwamini Mungu ni haki, naye aliitwa rafiki wa Mungu. Maona kwamba mwanadamu hahesabiwi kuwa ana haki kwa matendo yake, si kwa imani peke yake. Mwanadamu anahesabiwa kuwa na haki kwa matendo. Ibrahimu alitenda tendo gani? Alimtoa mwanawe Isaka, mwanawe mpendwa. Alipomtoa mwanawe Isaka, Israeli yote imebarikiwa. Leo ni wabarikiwa. Nataka kumalizia kusema kwamba unataka kutoka katika mateso ulionayo, unataka kutoka katika shida ulizo nazo, muulize Roho Mtakatifu, hivi mimi nilitolewa sadaka kiasi gani kwa mashetani? Ni sadaka shilingi ngapi nadai? Mbingu zinadai kwa Mungu. Biblia inasema katika Zaburi mlango ule wa 50 mstari wa 5 na wa 6, nikusanyieni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu, na mbingu zitatangaza haki yake. Zaburi 50 mstari wa 5 mpaka wa 6 anasema, maana Mungu ndiye hakimu, na kafara zako zitakumbukwa mbele za Mungu daima, na Mungu wala hata kukemea. Hayo ni maneno yangu, ni maneno yako. Nenda chemba, kajifiche, muulize Mungu walitoa sadaka kiasi gani. Kuna watoto wengine unapozaliwa kama Tanga vile, mtoto akizaliwa anapotaka kupewa jina lazima mbuzi achinjwe au mnyama yote achinjwe, ndipo mtoto apewe jina. Maanake yule mtoto amesemewa, amefanywa wakfu kwa shetani. Hivyo bendera inapepea kwa Wapare, kwa Wanyakyusa, kwa Wandengereko, kwa Wafipa, kwa Wazigua, kwa Wasambaa. Bendera inapepea kwamba huyu ni mali ya Ibilisi. Shetani anatamba juu yako. Kama mkikubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Wangapi wanakubali leo? Wanasema, mchungaji, mimi niko tayari kutoa sadaka kwa Mungu. Mimi sijakwambia ulipe mimi sadaka hiyo. Nenda kamuulize mchungaji wako kama anajua hizi ni siri za ufalme wa mbinguni. Mwambie mchungaji, nimesikiliza kwenye Rungwe FM radio au kwenye Isaya Kapagi TV ya kwamba mateso niliyonayo ni kwa sababu kuna bendera nyekundu inapepea ili kunilani na kunihukumu. Nimeambiwa nitoe sadaka. Nenda kwa mchungaji. Kama mchungaji ameitwa na Mungu, amepakwa mafuta na Mungu, ukimpa sadaka hiyo, kuna jinsi ya kufanya, kuna namna ya kuomba. Ataipeleka mbele za Mungu, atamwambia Bwana, oh, mashetani yanadai ya kwamba huyu ni mali yao, na mimi nimeinua sadaka ya mwanamke huyu, ya kwamba leo analeta sadaka mbele zako Mungu, kama sadaka ya Habili ilinena mema, na sadaka ya damu ya Yesu inanena mema katika agano lile ambalo Yesu alisema, hii ndiyo damu yangu imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Huyu naye ameleta sadaka yake kiduchu kidogo, wala haiwezi kununua miujiza. Baba ameambatanisha na imani. Umesema imani pasipo matendo imekufa. Ambatanisha sadaka yako. Huyo mchungaji akipiga kelele, nataka nikwambie, nimewaombea watu makumi yao kwa njia ya namna hii, wengi wamefunguka. Nitafute, nitakwambia, nitakushuhudia hizi habari. Kama ni mke wako amefungwa, haelewi, haeleweki, ana kichwa mgumu, ana kichwa nzito, toa sadaka. Kuna mizimu imemfunga. Ndio maana unaota ndoto amevaa nguo nyekundu. Ndio maana unaota ndoto ana mambo ya kishetani shetani. Toa sadaka mbele za Mungu, usipigane naye. Mumeo yuko hivyo, ana tabia za kishetani shetani. Toa sadaka kwa Mungu, sadaka inayouma, Mungu atakufungua. Wangapi wamenielewa? Wanasema tuko tayari kutoa sadaka kwa Bwana. Wangapi wamenielewa? Wanasema tuko tayari kutoa sadaka kwa Bwana. Aya, simama juu pale ulipo kanisani, simama juu pale ulipo kanisani. Shetani amejua hii ndio siri Wabenjamini walipigwa, hii ndio siri ya mapepo wanaokutesa, magonjwa, shida na vitu ulizonazo, kupigwa. Simama mbele za Bwana nikuombee. Mungu akupe neema ya kumtolea Mungu. Mimi sitakuwepo na wewe, mimi nimetumwa, nimelileta neno hili, umelielewa. Toa sadaka inayouma. Watu wanatoa watoto wao, kwa nini wewe usitoe sadaka inayouma? Shilingi 50, shilingi 30,000, shilingi 100,000, shilingi 200,000. Kwani usimtolee Mungu? Kwa sababu gani? Zile zamani walipotoa sadaka ya ng'ombe, ng'ombe alikuwa anauza labda shilingi 30,000 na shilingi 40,000. Jikomboe mwenyewe, jitakase mwenyewe. Huwezi kufanya hayo isipokuwa nimekuombea kwanza. Weka mikono mbinguni sasa, weka mikono mbinguni pale ulipo, fuatisha maneno yasema, Bwana Yesu, nimekubali leo, mateso niliyo nayo ni sadaka za damu. Kuna bendera inapepea. Yesu, nipe neema mchana wa leo, nipe neema siku hii ya leo ya kutoa sadaka. Nimekubali, niongoze e Bwana, ni sadaka kiasi gani ya kutoa mbele zako ili nitoe katika shida hii. Yesu, nipe neema, nipe neema, nipe neema ya kutoa sadaka hiyo, nipe neema, nionyeshe e Bwana, nimetoa kwenye masherehe maraki ya pesa, nimetoa kwenye elimu mamilioni ya pesa. Kwa nini nishinde kutoa kwako e Mungu, ili nitoe katika shida, ndoa yangu ngumu, uchumi mgumu, kazi ngumu, maisha magumu, roho za madeni. Nitatoa sadaka kwako Bwana, zinitoe katika madeni niliyo nayo. Yesu, nimekusikia Bwana, nipe neema sasa, nipe neema sasa, nipe neema sasa. Endelea kumwambia Mungu akupe neema. Oh, pale ulipo nyumbani, wewe unayesikiliza kwenye Isaya Kapagi TV au unanisikiliza Rungwe FM Radio, unaweza kunipigia simu kwa maelezo mengine zaidi ili nikusaidie. Piga simu 0754 89 84 96, 0754 89 84 96. Kwa namba ya Tigo piga simu 0652 56 43 27. Tigo 0652 56 43 27. Tuonane tena mahali hapa hapa muda kama huu. Mungu akubariki, Mungu akutangulie, Mungu akufanikishe. Hii ndiyo siri, waambie na watoto wako pale watakapokutana na mambo magumu, wamtolee Mungu na Mungu atawabariki. Bye bye.